Ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hutuba yetu inaendelea katika hutuba iliyopita, tukiwa tunatazama jukumu la kufanya da'wa katika umma, jukumu la kulingania Uislamu kwa jamii ya wanadamu. Nikumbushe tena, tunapozungumza maana ya elimu ya da'wa, tunakusudia kuufikisha Uislamu na kuufundisha kwa watu, kuufikisha Uislamu na kuufundisha kwa watu, lakini kusimamia utekelezaji wake kivitendo katika uhalisia wa maisha au katika maisha halisi. Tunaposema da'wa, kulingania, tunasema ni kuufikisha Uislamu na kuufundisha kwa watu, lakini kusimamia utekelezaji wake katika maisha halisi ya kila siku. Tuna makundi mawili au yanaweza kuwa zaidi katika Uislamu. Tuna watu wapo ndani ya Uislamu, lakini namna yao ya kutekeleza Uislamu hawana maarifa sahihi. Kwa hiyo wanatekeleza kimapokeo, hawautekelezi Uislamu halisi. Wako kwenye Uislamu lakini wana majina, Uislamu wenyewe hawanao. Nilikuwa nazungumza na watu juzi darasani, nikamwambia Uislamu ni tofauti na kabila. Unaweza kuwa kabila fulani ni kabila lako, lakini hujui kabila hilo au lugha yako hata chembe, haina tatizo. Lakini huwezi kuwa Muislamu alafu ukawa hujui Uislamu alafu ikawa sio tatizo. Kuwa Mchaga usijue Kichaga sio tatizo. Kuwa Muha usijue Kiha sio tatizo. Kuwa Muhaya usijue Kihaya sio tatizo. Kuwa kabila lolote lakini usijue lugha ya kabila lako sio tatizo. Lakini kuwa Muislamu usiujue Uislamu, hilo ni tatizo. Sasa kuna watu ni Waislamu, wako ndani ya Uislamu, lakini ni kama walivyo kwenye makabila, hawajui makabila yao. Hili ni kundi la kwanza, linahitaji kufikishiwa Uislamu sahihi na kusimamiwa wautekeleze Uislamu katika usahihi wake. Lakini kundi la pili ni lile ambalo hata Uislamu haujawafikia, yaani wako katika ulimwengu lakini hawajafikiwa na Uislamu. Wachilia mbali na kule kuwa Waislamu lakini hawaujui Uislamu, kwa hivyo hawautekelezi. Kuna kundi la wanadamu hivi tunavyozungumza wapo, lakini hawajafikiwa kabisa na Uislamu. Ni jukumu la kila Muislamu kuhakikisha kwamba ujumbe wa Uislamu unafika kwao, lakini unasimamiwa kwa kufundishwa, lakini wanasimamiwa watu hao wanatekeleza Uislamu katika matendo ya maisha ya kila siku. Ndilo tunalozungumza tunaposema dawa. Isichukuliwe kama neno la jumla, ichukuliwe kwamba ni jukumu mahsusi lililo juu ya Waislamu katika kuhakikisha makundi haya mawili yote yananufaika na dawa ya Uislamu. Makusudio ya dawa ya Uislamu kwa utafiti wa watu waliobobea katika masala ya dawa, kwa kuzingatia misingi ya Qur'an, kwa kuzingatia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa kuzingatia ijma ya wanachuoni, wamegawa makusudio katika maeneo yafuatayo. Moja ni kuihami dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mbili ni kuihami nafsi.
Na tatu ni kuihami heshima na kizazi. Lakini nne ni kuhami mali. Lakini tano ni kuhami akili. Hivi vitu vinahitaji kuhamiwa na dini. Moja ni kuihami dini yenyewe. Dawa inakusudia kuihami dini yenyewe ya Uislamu, lakini kuihami nafsi ya mwanadamu, kuhami heshima, yani kuilinda, kuihifadhi heshima ya mwanadamu na kizazi chake, lakini kuihifadhi akili, kuilinda akili ya mwanadamu ni katika makusudio makubwa kabisa ya da'wa ya Uislamu. Tuangalie kwa mukhtasar kusudio moja moja. Kusudio la kwanza tumesema ni kuihami dini, na hatukuiweka mwanzo kwa bahati nasibu, bali kuihifadhi dini ndilo kusudio kuu na kusudio mama la kufanya da'wa ya Uislamu, kuihifadhi dini. Kuihifadhi dini ndiyo hasa Uislamu wenyewe. Kama hakuna dawa ya kuihifadhi Uislamu ukawepo na ukabaki katika usahihi wake, vizazi vitaibukia, vitachukua mila na dasturi za watu Waislamu wasioutekeleza Uislamu katika usahihi wake, na watu wataamini kwamba huu ndio Uislamu wenyewe, na wataishi miaka mingi wakitekeleza mila na dasturi ambazo ziko nje kabisa ya Uislamu. Historia inatuonyesha moja ya sababu iliyokuwa inapelekewa kuletwa mitume baada ya mtume mmoja kuja mwingine ni kuharibika kwa mafundisho ya Uislamu. Yaani watu katika jamii walikuwa wana mtume akishafika ameondoka, walioachwa wanauacha ule Uislamu, yale mafundisho wanayaacha, kisha wanaingiza baadhi ya mila na desturi katika dini. Vizazi vinapoibukia, vile vizazi chipukizi vikiibukia, vinaamini kwamba huu utamaduni wanaokwenda nao wazee wetu ndio dini yenyewe. Inabidi Mwenyezi Mungu katika madhumuni ya kuilinda dini alete mtume mwingine kwa ajili ya kuweka marekebisho ya makosa ambayo yamefanywa katika dini husika. Kwa mazingira yetu sisi, haletwi mtume mwingine. Mtume wa mwisho Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aliye na jukumu la kuhakikisha Uislamu haupotoshwi, unalindwa na kuhifadhiwa, ni kila Muislamu analo jukumu hilo. Kila Muislamu analo jukumu hilo la kuhakikisha Uislamu unalindwa, unahifadhiwa, unatekelezwa katika usahihi wake. Na moja ya njia ya kulinda Uislamu ni kuyafahamu mafundisho ya Uislamu kupitia vyanzo vyake vikuu ambayo ni Qur'an na Sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu una nguzo zake. Ihsan inapatikana katika Uislamu, lakini nguzo za imani katika Uislamu zina namna yake. Zote hizi haziwezi kutekelezeka katika uhalisia wake kama watu hawana mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo moja ya malengo ya da'wa katika Uislamu ni kulinda mafunzo ya dini, ni kulinda dini ya Uislamu isiende kiholela, na hakuna mtume atakayeshuka baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa jukumu hilo wameachiwa Waislamu. Mimi na wewe ndio tuliokuwa na jukumu la kufikisha huo ujumbe wa Uislamu katika usahihi wake. Sasa kuujua na kutoujua hilo ni jambo lingine, lakini swala la kwanza tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe wa Uislamu katika usahihi wake katika kila jamii. Ndugu zangu katika imani, katika level ya mtu binafsi tunaweza kuzungumza dhana ya ihsan, tukazungumza dhana ya imani, Na tukazungumza dhana ya nguzo za Uislamu, suala la shahada, kuswali, kufunga, kwenda hija, kutoa zaka. Hivi vyote vinaweza kuwa vimebaki katika level ya mtu binafsi. Swala la nguzo za imani, kumwamini Allah, kuamini malaika, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake, kuamini siku ya mwisho, kuamini qadar, vyote havitopatikana ila kwa Uislamu, kwa ulinganizi wa Uislamu, lakini bado pia itabaki kwenye level ya mtu binafsi. Na ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwa mtu binafsi amwamini Allah kana kwamba anamuona, na hata kama hamuoni aamini kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye anamuona, bado ni katika level ya mtu binafsi. Kuihifadhi dini katika ngazi ya mtu binafsi ni mtu kujua nguzo ya ihsan, nguzo za Uislamu, na akazijua zote na akazitekeleza, lakini pia nguzo za imani nazo akawa nazo. Hii ni katika level ya kuhifadhi dini katika ngazi ya mtu binafsi. Lakini kijamii, dini inahifadhiwa kwa kujenga umma uwe na athari ya hizo nguzo, yani sio katika level ya mtu binafsi. Athari ya kuamini imani juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, athari ya kuamini nguzo ya ihsan, athari ya kuamini nguzo za Uislamu na kuzitekeleza kwenye maisha ya kila siku. Jamii ya Waislamu inatakiwa isimamie athari yake ionekane kijamii. Tabia, katika ngazi ya tabia, katika uchumi, katika siasa, katika utamaduni, katika ustawi wa jamii, hizi nguzo za Uislamu za iman, ihsan zinatakiwa ziakisi kwenye maisha ya kila siku. Mtu akiwa katika siasa aoneshe wazi kwamba anamwamini Allah kana kwamba anamuona, anamwabudu Allah kana kwamba anamuona, na kama hamuoni ajue kwamba Allah anamuona. Ukiwa kwenye biashara, iathirike jamii ya Waislamu ama jamii ya wanadamu katika ujumla wake kwa imani ya ihsan ama kwa nguzo ya ihsan. Aishi katika mifumo yake ya kibiashara kana kwamba anamuona Allah, na hata kama hamuoni ajue yeye Allah anafanya nini, anamuona. Katika kila jambo ambacho anafanya aamini nguzo ya imani, aamini nguzo ya Uislamu, aamini nguzo ya ihsan, athibitishe katika maisha yake ya kila siku. Jamii ya Waislamu tunaweza kujipima. Tunaposema hili ni jukumu la Waislamu, tunahitaji tujipime. Hata sisi ambao tunasema tunaamini juu ya Allah, tunaweza kuzitaja nguzo za imani, tunaweza kutaja nguzo ya ihsan, tunaweza kutaja nguzo za Uislamu, na tunasema zote tunaziamini. Tuangalie kwenye maisha yetu, tunaishi kwa kufuata nguzo hizo, hata katika level ya nguzo, level ya mtu binafsi. Lakini utoki kwenye level ya mtu binafsi uende kwenye jamii. Waislamu kama tunavyokusanyika katika msikiti kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala, tukitoka tukiingia kwenye maisha yetu ya kawaida, inaakisi kabisa kwamba hawa watu ni wale waliotoka msikitini kutekeleza ibada ya sala pale anapokuwa kwenye biashara yake. Inaakisi. Kama haiakisi, manake hapa pana pengo la matarajio. Ilivyotarajiwa ni kinyume na namna tunavyoishi. Kwa hiyo utaona umuhimu mkubwa uliopo wa sisi kama jamii ya Waislamu kukaa tukaondoka kwenye nadharia tukalingania Uislamu, hata kama itabidi kuanzia katika ngazi zetu kwenda katika ngazi za watu wengine. Uislamu ufahamike na utekelezeke katika maisha ya kila siku. Na Waislamu wanatakiwa kuhakikisha kwamba Uislamu unakuwa dini kama dini, lakini hapo hapo Uislamu unatakiwa kuwa ni dola. Uislamu uwe dini kama dini, kama ambavyo hivi kama dini, lakini pia Uislamu unatakiwa kuwa kama dola pale pale, yani muda huo huo iwe ni dini na iwe ni dola.
Kwa nini? Kwa sababu ili jamii yaakisi nguzo za imani, nguzo za ihsani, nguzo za Uislamu, hakuna namna jamii inaweza ikaakisi vitu hivyo kama Uislamu hauna mamlaka. Haiwezekani. Rudi katika historia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namna ambavyo ameikuta jamii ya Makka, lakini amekwenda, juhudi zimefanyika, ulinganizi umefanyika, watu wamekaa katika durusi za dini wakaufahamu Uislamu na utamu wake kabla ya kudhihirika katika maisha. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nafasi ya kusimamisha Uislamu, kila mtu alienjoy maisha, kila mtu alitamani. Watu waliokuwa na ukafiri wa kijahili walitoka kwenda kutembelea Madina, hali ya maisha walioikuta, ile hali ya maisha walioikuta haikuwazuia kutamka shahada. Miongoni mwao ni Khalid bin Walid ambaye anaonekana amewafika Waislamu katika vita ya Uhud, lakini alipopata fursa ya kwenda kutembelea Madina akakuta muda wa sala unafika, watu wanaondoka kwenye biashara zao, hakuna anayefunga sehemu ya biashara, kuna dhahabu, kuna kila kitu, lakini hakuna mtu mwenye hofu. Kila mtu amekwenda kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mtu anachelea, hawezi kugusa katika mali ya mwenzake. Hakukuwa na kizuizi zaidi ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Maisha yetu tukiyatazama hayawezi kuakisi hayo maisha, na tunazungumza level ya dola, ni level kubwa kabisa, inahitaji mipango madhubuti, lakini basi walau hatua za awali za kila mmoja wa Waislamu na kizazi chake kujua Uislamu kama ilivyokuwa katika kipindi cha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalau katika hatua hiyo mnaweza kwenda katika hatua nyingine. Hatuwezi kupambania Uislamu utawale katika dunia kama sisi wenyewe hatujaona hiyo thamani ya Uislamu. Hata ile level tu ya kujua Uislamu tukaikosa, hatuwezi kwenda katika hiyo level ya kusimamia Uislamu wa kisi maisha ya binadamu ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, lengo na madhumuni na makusudio ya kuhifadhi dini ni kwamba ni lazima Uislamu uwe ni dini, na hapo hapo Uislamu uwe ni dola, uwe na mamlaka. Na kwa mantiki hiyo Qur'an iwe ni katiba ya Waislamu inayowaelekeza nini cha kufanya, kwa maana maisha yote yaakisi kwa misingi ya Qur'an. Lakini wakati huo silaha inakuwa ni ulinzi wa serikali. Silaha inakuwa ni ulinzi wa serikali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapoleta mfumo kwamba watu wasimamie dini ya Uislamu, ni kwamba watu watatekeleza kwa kupenda na kwa kutopenda. La ikraha fi din, watu wanaweza kuchukulia la ikraha fi dini. Naam, halazimishwi mtu kuingia kwenye Uislamu, halazimishwi mtu, ni sheria kabisa ya Uislamu. Lakini panapokuwa na dola ya Uislamu, yale mambo ya msingi ambayo ni ya kimaadili yanasimamiwa kwa watu wote, kwa jamii yote, ni lazima itekeleze ule Uislamu. Ili nini? Lengo na madhumuni ni kuihifadhi dini isije ikaharibika ama ikaharibiwa. Ndugu zangu katika imani, katika tathmini tunaweza kuona kipengele namba 1 cha kuhifadhi dini, sisi tuko katika level ya chini kabisa. Tuko katika level ya chini kabisa. Wachilia mbali sisi, inawezekana labda wazazi, lakini hata kizazi kinachoibukia, kwamba tumeconcentrate, tumeweka mazingatio kwamba tunahifadhi kizazi chetu katika misingi ya dini, Uislamu ujulikane, mtoto kadri anavyoibuka awe anaofahamu Uislamu zaidi. Tuna pengo kubwa, tuna pengo kubwa. Ukitaka kuamini, fanya utafiti wako mdogo tu wa kawaida ambao hauhitaji kusoma, uangalie Waislamu wanaohudhuria katika ibada za swala na uangalie Waislamu wanaohudhuria katika durusi za Uislamu, yani katika darsa za Uislamu. Kuna mtu anaweza akakaa mwaka mzima, mwezi mzima, mwezi mzima, mwaka, hajawahi kuhudhuria darsa.
lakini ni Muislamu. Uislamu hauko hivyo. Wake za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako chini ya Mtume ambaye anateremkiwa wahai, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza akawaambia, wadhkurna ma yutla fi buyutikun min ayati llahi wal hikma, wadhkurna ma yutla fi buyutikun min ayati llahi wal hikma, jikumbusheni, fanyeni durusi, mfanye marejeo, mkae katika darsa juu ya aya za Mwenyezi Mungu zinasomwa juu yenu katika nyumba zenu. Aya zenyewe zinasomwa kwenye nyumba zenu, lakini mkae mzirejee, mfanye durusi katika aya za Allah na katika hekima alizopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ikiwa ni mahimizo ya watu wakae. Ajaba, unaweza kushangaa umma wa Kiislamu kwamba wanaufahamu Uislamu kiasi gani, hata ile level tu ya kujifunza wenyewe kabla ya kwenda kufunza watu wengine, ni kwa kiasi gani umma wa Kiislamu umezama, umetulia, umezingatia masala ya kujifunza kuhusu Uislamu. Durusi ambazo zinawekwa bado zinakuwa ni ndogo sana, lakini angalau zitakiwa zionyeshe kwamba umma wa Kiislamu unajali. Na bahati mbaya, kadiri watu wa juu, wazazi wanavyoonekana kutojali durusi hizi za Uislamu, vizazi vyao pia vinakuja vinarithi kupitia vizazi vyao ama kupitia wazazi wao. Ni muhimu sana kuihami dini, na sehemu ya kuihami dini ni kujua Uislamu katika usahihi wake, kuutekeleza katika usahihi wake, lakini kwenda kufikisha kwa watu wengine na kuusimamia pia utekelezwe katika uhalisia wa maisha ya kila siku. Ndugu zangu katika imani, kusudio la pili la kulingania Uislamu ni kuhami nafsi, kuilinda nafsi ya mwanadamu. Qala Allah Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Na nafsi na aliyeitengeneza, Allah anaapa kwa nafsi na kwa aliyeitengeneza hiyo nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, naturally katika uhalisia wa umbile lake Allah ameifahamisha nafsi uovu wake na uchaji Mungu wake ama na wema wake. Qad aflaha man zakaha, amefanikiwa kwenye kila kitu yule atakayetakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na amepata hasara, amehasirika yule atakayeidumaza ama kuivyaza nafsi yake, nafsi ya mwanadamu. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, hakika ya nafsi kwa sehemu kubwa huwa inaamrisha kufanya maovu, ila ile iliyorehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma ya Allah inaweza kuilinda nafsi baada ya kuchukua kanuni za kimaumbile kupitia misingi ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi Allah ameifanya kuwa huru katika ujumla wake, lakini Uislamu unahitaji kuilinda nafsi kuwa na uhuru wenye mipaka ya sheria. Nafsi imeachwa kuwa huru, kila mtu yuko huru. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, tumemwongoza njia mbili, atachagua mwenyewe, imma atashukuru ama atakufuru. Na kushukuru hapa ni kuishi kwa misingi anayoiridhia Allah subhanahu wa ta'ala, na kukufuru ni kukiuka misingi aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi inahitaji kuhamiwa, inahitaji kulindwa, inahitaji kuhifadhiwa. Na moja ya kuhifadhi ni kuiweka iwe na mipaka, iwe na uhuru, lakini ambao unachunga mipaka ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Lakini pia nafsi inahitaji kuhifadhiwa kwa kulindwa na magonjwa ya aina zote na mambo yote yanayoweza kuiangamiza nafsi. Kila linaloweza kusababisha nafsi ya mwanadamu kuangamia, Uislamu umeweka tahadhari na indhari ya kutosha ili nafsi hiyo isitumbukie katika hali hiyo. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wajahidu fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, ipiganieni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mali zenu na nafsi zenu. Nafsi ya mwanadamu ni rasilimali muhimu sana katika kuifanya dini ya Allah au makusudia kuletwa duniani yaweze kufikiwa. Ikifisidika nafsi ya mwanadamu, manake ni kwamba tutakuwa tumepoteza mtu ambaye angeweza kesho kesho kutwa kufanya Uislamu ufike katika sehemu kusudiwa. Kwa hiyo kuihami nafsi isiharibike kwa namna yoyote ni katika mafunzo muhimu sana ya Uislamu na madhumuni na makusudio yaliyolengwa na Uislamu. Na ndugu zangu katika imani, tunapozungumza kuihami nafsi ya mwanadamu na magonjwa ya namna mbalimbali, unaweza ukatazama Uislamu kwa mfano unamzuia mwanadamu kutumia vilevi vya aina zote, vilevi vya aina zote vinavyoweza kusababisha kufisidi nafsi ya mwanadamu. Kama mwanadamu ataachwa awe huru pasina kuwa na mipaka ya kisheria, na jamii ya Waislamu haina mpango wa kuelimisha jamii ya wanadamu ili wadumu katika mipaka hii, hiyo jamii itabaki kujazana misikitini, lakini mwisho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na hatia kubwa. Ni muhimu sana kama jamii ya Waislamu tujitafakari. Tuchukue mfano tu kama msikiti wa Thaaqib Islamic, msikiti huu tu, tujiulize tunaoswali hapa, hivi tuna programu gani kama msikiti, kama jamii ya Waislamu ambayo inashughulika na jamii katika kulinda nafsi za wanadamu, watu wasitumbukie katika kuharibu nafsi, kuanzia levo za watoto wadogo mpaka watu wazima. Tuna program gani? Lakini hili tusichukulie vile tunavyoviona, labda kuna darsa Thaaqib pale, kuna darsa, kuna madrasa. Wewe kama Muislamu unayehusika unaswali katika msikiti huu, and so far inawezekana hauna program nyingine popote, uko wapi kama jamii ya Waislamu? Una mchango gani katika kufanya kuimarisha hizo program ili sisi tuondokane na dhima ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji tuifanye? Kila mmoja aondoke na tafakuri. Habari ya kumaliza hutuba na baada ya kutawanyika watu wamesahau, tuondoe katika akili zetu hiyo, tuweke mazingatio mpaka tunapokutana katika Ijumaa ijayo, uwe na uwezo wa kuconnect, kuunganisha pale tulipotoka kwenye tafakuri. Tunapofika mwisho wa hutuba ama mwisho wa mada husika, twende katika utekelezaji. Vinginevyo tukibaki katika hali ya kuzungumza na kusikiliza tu, tukatawanyika, hatuna mpango wa kufanya, hutuba za Ijumaa zitakuwa kama utamaduni na tutaingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnasema lakini hamtendi? Kwa nini mnasema lakini hamna tabia ya kutenda? Lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyatenda? Kabura maqtan 'inda Allah, ni chukizo kubwa kabisa mbele ya Allah, an taqulu ma la taf'alun, kuishia mkawa mnasema lakini hamna mikakati yoyote wala hamuingii kwenye utendaji. Tutakuwa tumeingia katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili tuepukane na hizo ghadhabu, Ni lazima tuchukue hotuba hizi kama sehemu ya tafakuri. Tunapokutana katika hotuba nyingine, tunapounganisha pale, tukifika mwisho wa mada, ni lazima tuwe na mkakati wa kutekeleza yale ambayo tumetoka nayo katika sehemu hizi za hotuba. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale wenye kusikia, wenye kutia akilini na wenye kuingia kwenye utekelezaji.